Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tunapita mkutano vizuri na kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Whozu pamoja na mpenzi wake Wema Sepetu. Whozu kiukweli, baadhi ya vitu ambavyo vinamfanya Wema Sepetu aendelee kumpenda ni jinsi ambavyo mwamba anakuwa na utani utani hapa na pale, anamtania mpenzi wake. Unaambiwa ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana kwa mahusiano, lakini ni vya muhimu pia. Yaani usijifanye wewe mwanaume uko serious sana na maisha. Sometimes mtanie mpenzi wako, mcheke, mfurahie hivyo. Kunakuwa na moments ambazo anakuwa anafurahia kweli kweli kwamba yes, nikiwa na mpenzi wangu najisikia amani, vitu kama vile. Hasa wewe kila siku ukija tu ni mahesabu, mara mahindi yamepanda bei, mara sisi tukanunue mchele tuweke ndani, chakula kimekaribia kupanda bei. Sasa yote ya nini? Mikakati tu ya kula kula, mtanie siku moja moja mpenzi wako ajisikie burudani kidogo. Sio kila siku wewe asivi nasikia mvua mwaka huu haipo. Yaani unamletea mipango mikubwa, yani utafikiri ni mtabiri wa hali ya hewa. Kwa sometimes lazima kidogo jokes ziwepo au mtanie tanie, ndio kitu ambacho kinaleta chachu kwenye mapenzi. Jitahidi sana wewe mwanaume, lakini pia wewe mwanamke usijifanye naye pia una msongo wa mawazo, mara vikoba, mara nataka nifungue simu, mara duka la nini. Jitahidi basi muwe na utani kwenye mahusiano yenu. Hiyo kidogo inanogesha mapenzi, yanadumu kweli kweli, mnakuwa mnafurahia. Hata kama mwenzako akiondoka amesafiri, una miss zile moments ambazo huwa mnataniana taniana, lakini sio kila siku wewe ni serious. Ukifika tu shika watoto, shika baba, marahaba, umeshaoga nini? Yani anakuwa serious. Wewe mwanamke, mbona waoshe watoto mapema si nini? Mtanie kidogo, mtaniane siku iende fresh. Whozu na mpenzi wake Wema Sepetu. Whozu akijaribu kuigiza sauti ya Wema Sepetu, kitu ambacho kikweli watu wengi wameweza wamependa na kusema kwamba jamani, wanapendana hawa watu, jinsi mtindo wa maisha ambao wanaishi unavutia kweli kweli, na of course unavutia kwa sababu hawana shida. Kwanza tuangalie kwanza video tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa, dada Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Whozu kama Whozu.
Marco Billnass, Mario Makoto, Friday au sio bana?
Mambo zenu.
Mambo.
Wiki hii kwenye Cook with Wema nitakuwa na mgeni wenu.
Yaani naongeaga hivyo? Nani anaongea hivyo?
Sauti zako.
Mimi ndio naongea hivyo.
Jamani, wiki hii
Muongo wewe. Ah. Mimi naongeaje?
Kama toka kuangalia wasema jamani, yuko charming sana, ila Wema ana fedi, sio unakaa na mwanaume akirudi anaomba akukute umelala. Sasa huyo ni mwanaume au ni mwanajeshi anaandaa makombola? Mwanaume nafika nakupa ratiba tu, nataka nikifika nikute umeshalala na watoto wameoga wote, na nikikuta chakula ni cha baridi umekwenda kwenu, na nikifika maji yani inakuwa mikakati mingi ya kijeshi, zile amri za kijeshi. Unajua jeshini hakunaga kubembelezana, ukiambiwa go ni kwenda, lala ni kulala, amka, yani waga kunaga ile kubembelezana. Samira Whozu awe tu comedian, kuna kujaza, anaweza kujaza O2 Arena, maana kwenye kuimba tu itatokea jazi arena, ila akiamua kuchekesha anaweza kujaza. Unasema kwamba wananipa raha, yani huku naongeza penzi kwa chibaba wangu, anamkatikia mpaka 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 nimepata ugonjwa wa kiuno ghafla. Wasi kwamba ameatimba jamani, nimecheka kweli kweli. Mke na mme, yani hawa watu wanapendana jamani, mpaka naona raha jamani. Wema hakika alipata wa kuendana naye, anampa furaha, na hii ndo raha ya kuwa na mwanaume ambaye ni mcheshi. Wanawake wengi wanapenda kupata wanaume kama hawa, lakini sasa wanatupata sisi ambao kidogo tuna msongo wa mawazo, yani vitu vimepanda bei, mtu anakuta anaanza kuongelea mambo ya nondo, nondo asivi milimita 10 si 50,000, yani vitu unakuwa anaongea vitu vigumu vigumu tu kiasi kwamba mpaka unasema kwamba he, huyu mwanaume yeye anagata yupo hata yupo romantic jamani. Unasema kama mke na mme mwanaume mwenyewe kichwa chake ni kikubwa kweli kweli. Wasema Tanzania sweetheart ni moja tu na mume wake ni mmoja tu, na wapendeni sana. Ila Wema akampendea nini mwanaume jamani, mbona hata wendani? Napendaga hizi mambo jamani, tuliangalia zaidi ya mara moja jamani, tujuane. Mimi nimefurahia kweli kweli jinsi ambavyo walivyo. Mimi bado naendelea kuangalia na kucheka tu jamani. Whozu na Wema Wanapendana sana jamani. Mungu awasaidie Wema apate mtoto siku moja aweze kufurahia zaidi ya hapo. Whozu, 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 mara tatu nimekuita. Unampa furaha sana mdogo wetu, unampa furaha sana dada yetu Wema Sepetu. Wasema they are so cute together. Wanaonekana wako vizuri kweli kweli wakiwa pamoja, wanapendana wenyewe. Lakini anatokea mtu anasema kwamba wataachana, hawatodumu, hawatofika kokote. Hizo dua ni mbaya kweli kweli, kumwambia mwenzako penzi lake life, waachane, inakuwa sio vizuri jamani. Tuombeane tu watu wadumu kwa mapenzi yao waweze kufika mbali zaidi, lakini sio kuombea watu waachane. Wasema alafu ndio apate teuzi kweli huyu mwanamke, na yeye siku moja anatamani kuja kuteuliwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuwa kiongozi kwa mambo haya. Si mapenzi tu jamani, ameamua kuonyesha mapenzi kwa mpenzi wake. Kwa hiyo kama teuzi inakuja inaweza ikaja tu ikamkuta na akateuliwa vizuri. Wasema Whozu anampaga furaha sana Wema Sepetu, maskini wa Mungu. Yani mpaka mimi nimefurahia kweli kweli kuwaona the way wanavyofurahia. Yani moyo wangu umepata furaha kweli kweli. Wanasema kwamba anasemaje? Kweli Whozu alimpatia huyu dada. Yani alimtafuta na akampata, wanaishi vizuri sana. Wanasema kwamba da aisee, mpaka nimepata raha mwenyewe, nimewapenda bure. Mungu awajalie, awainue, awaongoze, msije kuachana jamani. Tunajua changamoto ni nyingi sana kwenye mahusiano na vitu ni vingi sana ambavyo vinarudisha nyuma mahusiano ya watu, ila nyie naombeni msije kutengana, msiachane kabisa. Naomba msitengane, msije kuachana, msije kuachana kabisa, ninawapendeni mno. Wanasema kwamba jamani, Wema alimpata mwanaume ambaye ni comedian, halafu wanapendana kweli kweli, yani wanapendana hadi sio poa. Wanapendana wenzetu jamani, na nyie inabidi mpendane hivyo hivyo, na nyie mpendane, mjitahidi kutafuta wa kuwapenda ili muweze kuwa kama muwe kama mwanadada Wema Sepetu pamoja na Whozu. Wasema Whozu, umpe raha dada yetu, naona ndo kazi yako hiyo kumfurahisha. Kitu kingine ambacho Wema Sepetu anaenjoy kwako ni hicho tu, naona pesa, maana pesa yenyewe hauna. Kwa hiyo Wema Sepetu anachokifanya pale ni kufurahia tu, kucheka tu jinsi ambavyo anakuwa anamchekesha, lakini vitu vingine mwamba hajiwezi, pesa hana, pesa na ungaunga, lakini pesa bana nazo bana Whozu, yaani pesa za kumisha tu Wema Sepetu na Lola sina nini, hizo pesa ni ndogo sana, lakini pia Wema Sepetu na mambo yake anaingiza pesa kama kawaida. Kwa hiyo lazima mambo yanakuwa ni vizuri, mambo yanakuwa ni burudani kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani weka comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kama channel ipenda Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kujakisha kabisa na follow zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unakuza maandishi ya subscribe kama kengele, unagusa hayo manake unakuwa umejakisha kabisa kwa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja akibasi kwa taarifa na updates za kutosha daily.